Kilimo hai ni moja ya mbinu ambazo zinatumika za kitaalam na asili kabisa. Ni kilimo ambacho kisichotumia kemikali. Sisi Sajuki Mazingira TV leo tuko hapa katika eneo hili la Kizimbani, miongoni mwa maeneo maarufu sana kwa maonesho, lakini eneo hili ni maarufu pia kwa shamba za mfano au zinaitwa demo plot kwa ajili ya kuonesha namna gani kilimo kinaweza kuwa na tija. Na leo tunaangazia juu ya swala zima la kilimo hai. Kilimo hai kina tija gani?
Hai, tetezi wa wanyonge, kilimo hai ni mtunzaji mazingira.
Kwanza tujue kilimo hai ni kilimo ambacho hakitumii kemikali. Kama wengi wao sasa hivi wanafahamu nini maana kilimo hai, kilimo ambacho hatutumii mbolea za viwandani, hatutumii sijui madawa ya wadudu kununua viwandani, yani hapa ni organic tupu.
Ili mtu afanye kilimo hiki cha pilipili boga hususani kwenye greenhouse au kwenye nyumba hii ya kijani kwa kutumia kilimo hai, anahitaji kuzingatia nini kwenye maandalizi?
Kwanza awe na eneo kubwa la kutosha. Baada ya hapo awe yani na mtaji kidogo awe anao wa kuandaa hii greenhouse. Ukishakuwa na vitu hivyo, baadaye unasafisha vizuri, unapima matuta yako, baadaye unakata mashimo yako. Kila baina ya mche na mche lazima uzingatie vipimo. Kutoka mche na mche tunapata sentimita 40. Kwa maana mche wa pilipili boga unapotoa mazao unajitanua, unajiachia. Tunaweka sentimita hizo ili kuipa nafasi.
Wastani wa mavuno ukoje? Mfano hapa tuna matuta 6 ambayo yana miche 100 kila tuta, kwa maana ya jumla ya miche 600. Mavuno yake yanakuwaje?
Mavuno yake yako vizuri, na tangu kupanda mpaka kuvuna kwa msimu wa kwanza ule tunavuna kuanzia kilo 150 mpaka kilo 200.
Ambayo hii inakuwa kwa miezi mingapi?
Hiyo inakuwa endelevu mpaka kwa miezi 6. Kilimo cha pilipili boga kina tija sana, kwa sababu kama unavyoona wateja wanakuja hapa, na sana sana watalii wanapendelea kuja hapa kuona na kununua.
Unajitahidi vipi kugawa majukumu yako, kubalance leo uko shamba, kesho uko hapa, inakuwaje?
Kila kitu kinaenda na muda, kila kitu mwenyewe unavyojipangia, si ndio? Hata wewe pia, wewe ni mwanamume lakini pia na wewe una majukumu yako mengine ya binafsi na mengine ya kifamilia. Kwa maana mimi natenga muda wangu kufanya mambo yangu nyumbani na pia kufanya shughuli za kilimo. Mimi hapa nina mtoto, kwa maana asubuhi yani nina muda. Kwa hiyo naamka kwa time, najua vipi nimwandae mtoto na wakati gani niwahi kufika kazini. Kwa hiyo kila kitu ni kujipangia.
Ushauri wako ni nini kuhusiana na swala zima hili la kilimo hai?
Kilimo hai kipo na kitaendelea kuwepo, kwa sababu kilimo hai hakijaja juzi wala jana. Kilimo hai kipo tangu mimi sijazaliwa na mpaka nilipofikia, na kilimo hai ila tu watu walikipotezea kutokana na sababu za kununua vitu vingi kutoka viwandani, sijui wapi, yani vitu kutoka kwa wenzetu. Unajua sisi bana hatupendi kujishughulisha, hatupendi vitu vya kwetu, tunapenda vitu kuletewa na wazungu. Yani tunaona cha wazungu ndo bora kuliko chetu wenyewe. Lakini kilimo hai ni kizuri na kinatija pia. Ushauri wangu kwa wakulima au mtu yoyote ambaye anataka kulima, ajifunze, aje pia hapa kwenye kituo chetu, tutampa taaluma.
Kama unaona eneo hili ni dogo tu, lakini takriban miche 600 kila tuta kuna miche 100 hapa, ambapo mavuno yake unaambiwa ni manono na yenye tija. Kuna mengi tumeyaleta hapa na mengi tutakuletea. Endelea kusubscribe channel yetu YouTube Sajuki Mazingira TV. Tuna mengi zaidi ya kukujuza kuhusiana na mazingira, tuna mengi zaidi ya kukujuza kuhusiana na kilimo. Mimi ni Johnson Daba. Asante.